Kwa majina naitwa Mbwana Mbaraka, ni coach wa Masala Princess. Kiujumla mchezo ulikuwa mzuri, ambao pia tuliutabiri kwamba mchezo utakuwa mgumu sana. Lakini mpaka dakika 90 tumeweza kupoteza mchezo. Kubwa zaidi, wenzetu wameweza kuyagundua madhaifu yetu na wameweza kutumia nafasi zao, hatimaye wakapata ushindi.
Sasa mara baada ya kufungwa mlirejea kwenye mchezo. Kipindi cha kwanza mlikuwa na mchezo mbaya, mlikuwa na mchezo mzuri. Kipindi cha pili mlionekana kuzidiwa kiasi cha kuruhusu magoli mengi. Kiufundi ilichagizwa na nini kwa kipindi cha pili?
Ya kubwa zaidi naweza nikasema tempa ya mchezo. Hata kipindi cha kwanza tulivyotoka hatukucheza vizuri sana pia, lakini tukaongea na watoto waweze kurudi mchezoni. Waliweza kurudi mchezoni kwa dakika kadhaa, lakini baadaye wakaweza kupoteza mwelekeo. Mwisho siku wale wakatumia udhaifu wao na hatimaye kupoteza mchezo, lakini all in all walicheza vizuri.
Sasa mmepoteza mchezo na tafsiri yake ni kwamba mmeondoshwa kwenye mashindano. Tathmini yako kwa kikosi chako kwenye mashindano mpaka hatua ya robo finali ni ipi?
Kwanza kubwa zaidi na kipongeza kikosi changu kwa sababu ukiangalia timu yetu ni timu changa sana. Sababu mpaka sasa tuna mwaka mmoja na miezi miwili tangu timu kuanzishwa, na tuliweza kukutana na mashindano papo kwa papo ambao tulishiriki mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, pia tukaenda mabingwa wa mkoa, tukaweza kufuzu ligi daraja la kwanza. Hatimaye pia kwa nafasi tuliyoipata tumeweza kubaki ligi daraja la kwanza msimu huu. Kwa hiyo ni hatua ambayo ni nzuri na tumetengeneza rekodi ambayo kwa bora kabisa. Kwa sasa hivi tunakujipanga kwa ajili ya mashindano yajayo ili tuweze kufanya vizuri hatimaye kuweza kupanda ligi kuu. Kiukweli kwa wakati huu ulikuwa sio wakati wetu wa kupanda ligi kuu. By the way, tulikuwa nafasi yetu ya kwanza kuitaka kubaki ligi daraja la kwanza, tumeweza kuipata na kubaki ligi daraja la kwanza. Hatimaye huko sasa tuko tunaomba Mungu kama mambo mengine tena, kama Mungu angebariki tungepanda ligi kuu, tungejua tungejipanga kivingine, lakini nafasi tuliyoitaka tumeweza kuipata na hatimaye tunaenda kujipanga kwa ajili ya ligi kuu msimu, kwa ajili ya ligi daraja la kwanza msimu ujao na hatimaye kupanda ligi kuu Tanzania bara.
Sasa neno lako la mwisho kwa mashabiki wa timu yenu ya Masala ambao wanakutazama hivi sasa ni lipi?
Kubwa zaidi tunawashukuru mashabiki wote, wadhamini wale waliotudhamini. Ukiangalia Winnie Princess pamoja na Abe Company Limited wameweza kutusupport mpaka hapa tulipofika. Pia tunaomba wadau waendelee kutushika mkono ili tuweze kufanya vizuri, na pongezi kwao waliweza kwa kutudhamini mpaka kufika katika stage hii. Hatimaye wawe na sisi mkono kwa bega kwa bega ili tuweze kujiandaa vizuri mwakani na hatimaye tuweze kupanda ligi kuu Tanzania bara.
Safari inaanza lini?
Safari sisi tunaweza tukaanza kesho, Mungu akijalia.
Sawa, kila la heri.
Asante.